Naam, wasalamu alaikum msikilizaji wa Radio Maarifa Sauti ya Umoja. Karibu katika kipindi cha Baraza la Maarifa, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumapili kuanzia majira ya saa 8 kamili mchana mpaka saa 9 kamili mchana. Huku tunajadili mambo mengi zaidi ambayo lengo lake ni kufikisha ujumbe kwa jamii kwa kiasi kikubwa. Tunashukuru ndugu zetu kutokea Mwanza ambao wanatupata kupitia masafa ya 101.9 FM. Lindi tunasikika kupitia masafa ya 99.1 FM. Shukrani pia kwa ndugu zetu kutoka Mtwara wanaotupata kupitia masafa 104.1 FM, Tabora ni 92.1 FM, Kigoma tunasikika kupitia masafa ya 99.7 FM, bila kuwasahau ndugu zetu kutoka Singida ambapo pia tunapatikana kupitia masafa ya 99.1 FM. Tanga ni 105.3 FM. Ninayekualika jina langu ni Michael Clever. Ungana nami kwa saa moja ya kupata elimu kubwa zaidi ambayo inaenda kubadilisha mtazamo wako. Leo wageni wangu ni kutokea Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru. Tutazungumza nao mambo mengi, kazi za chuo, lakini namna ambavyo chuo kinazalisha viongozi wenye ubora zaidi. Sawa, nipo na Dr. Rose Kiwia, kaimu mkurugenzi taaluma, lakini pia yupo Elifadhili Mpehongwa, huyu ni mhadhiri wa maendeleo ya jamii. Tutazungumza nao mambo mengi zaidi. Ndugu zangu, karibuni sana.
Asante sana mtangazaji.
Tanga mnaionaje kwanza tangu mfike Tanga?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunashukuru tangu tumefika Tanga, kwa kweli tumefurahia. Tanga ni pazuri, Tanga tumekaribishwa vizuri na mambo yote yanaenda vizuri.
Okay. Kikubwa ambacho kimewafanya muwe Tanga kwa mara hii ni kitu gani?
Ndugu mtangazaji, kwa mara hii tumekuja Tanga kwa ajili ya kushiriki mashindano ya mashirika ya umma Tanzania maarufu kama SHIMUTA.
Okay.
Yeah.
Sawa, na mnaendelea vizuri kwenye hiyo sehemu.
Tunaendelea vizuri, tunacheza michezo karibu kila siku toka tumefika na tunashinda, tuna draw na tunakaa kuendelea na mashindano.
Sawa, leo mimi nataka tuzungumze kuhusiana na Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru, kwa kiasi kikubwa kazi zake na vitu vingine ambavyo vinapatikana kutokea chuoni. Kabla hatujazungumza mengi, kwa msikilizaji ambaye kwa mara ya kwanza pengine amesikia neno Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru, ni kitu gani kipo hapo? Chuo kimeanzia lini? Kwa kiasi kikubwa tunataka historia ya chuo ili tuweze kupata uelewa namna gani ambavyo chuo kilianza mpaka sasa hivi kipo sehemu gani. Madam Rose, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Chuo chetu cha Maendeleo ya Jamii tunaweza kusema ni kati ya vyuo vikongwe katika nchi yetu ya Tanzania. Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru ni vyuo ambavyo vilianzishwa mwanzo mwanzo baada ya nchi yetu kupata uhuru. Na kwa maana ya kinapatikana wapi, Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru kinapatikana Arusha. Na kama nilivyosema ndugu mtangazaji, historia ya Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru ni pana na ni ndefu na imesheheni mambo mazuri ambayo kimsingi ndiyo yamesaidia sana katika kuleta maendeleo ambayo tunayaona hapa tukizungumzia habari za maendeleo kwa maana ya nchi. Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru kilianzishwa mwaka 1963. Mara tu baada ya Tanganyika kupata uhuru, Chuo cha Maendeleo ya Jamii kilianzishwa. Na kwa nini sasa hichi chuo kilianzishwa? Kwa kipindi kile tunasema wakati nchi inapata uhuru kulikuwa hakuna wataalamu wengi katika kuzisaidia jamii kufikia malengo yao na kutatua changamoto nyingi ambazo zinawakabili. Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru kwa wakati huo kilianzishwa na kilikuwa kinatoa mafunzo kwa watu ambao kidogo wana umri mkubwa, wanaweza wakakumbuka kuna vitu kwa watu wanaitwa mabibi maendeleo na mabwana maendeleo.
Okay.
Na hawa mabibi maendeleo na mabwana maendeleo walikuwa haswa ni kuweza kuzisaidia sasa jamii kupambana na changamoto zao ambazo zilikuwa wanakabiliana nazo moja kwa moja katika level ya jamii. Na msingi mkubwa sasa ilikuwa hawa mabibi na mabwana maendeleo wanapambana. Mnakumbuka wakati baada ya kupata uhuru Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza akasema nchi yetu sasa inapambana na maadui watatu. Akawataja kabisa akisema Tunapambana na ujinga, maradhi na umaskini. Kwa hiyo katika mpambano huo sasa, kama unapambana lazima kuwe na watu ambao wanaweza kusaidia harakati hizo. Kwa hiyo mabibi wale na mabwana maendeleo wakawa wanatumika katika kusaidia sasa jamii kuweza kupambana na maadui watatu ambao walitangazwa kama ni maadui wa taifa. Na hawa walikuwa wanafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti kwa kuanzisha kampeni mbalimbali. Kwa mfano, kulikuwa na kampeni kwa upande wa elimu, wakati wa uhuru wanasema uhuru ni kazi, kilimo cha kufa na kupona. Tunaona katika kampeni zote ambazo zilikuwa zinaendeshwa wakati mara baada ya uhuru, mabibi na mabwana maendeleo walikuwa wanatumika sana. Na hawa sasa walikuwa wanapata mafunzo kutoka katika Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru katika miaka hiyo. Kutoka hapo chuo kimekuwa kikiendelea kukua, kikipitia ngazi mbalimbali. Tunaona kipindi hicho chuo kinatoa mafunzo kwenye ngazi ya certificate. Kwa hiyo katika ngazi hiyo chuo kikapanda, ikafika kuna kipindi kikaanza kutoa advanced diploma. Kwa sababu sasa tunasema wataalamu hawa lazima waongezewe maarifa kutokana na mabadiliko mbalimbali yanayoendelea kwenye jamii ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tunataka tuwe na watu ambao wana elimu na ujuzi ambao ni mkubwa kuweza kupambana na hizi changamoto na kuwezesha jamii kuibua changamoto zao na kuweza kuzifanyia kazi. Kwa sababu msingi mkubwa wa maendeleo ya jamii, tunasema maendeleo lazima yamguse mtu na yaanzie katika kule anapoishi. Kwa hiyo yatoke kule yapande juu. Kwa hiyo chuo katika hatua hiyo kikaanza kutoa advanced diploma. Ilipofika mwaka 2013 chuo kilianza kutoa shahada ama degree, na hizi zinatolewa katika maeneo tofauti tofauti. Kwa sasa hivi, kwa mfano nikiongelea habari ya kusema hizi ngazi zinaitwa NTA level.
Okay.
Tunaanza 4, ngazi ya 4, ngazi ya 5, ngazi ya 6, ngazi ya 7 mpaka ngazi ya 9. Kwa hiyo tunaanza ni certificate, diploma, shahada ya kwanza na shahada ya pili, kwa maana ya degree na master's degree. Na kama taasisi tuna maeneo tofauti tofauti ambayo tunatoa mafunzo kwa wataalamu wetu, na kozi ambazo tunazitoa ama programu ambazo ziko, kuanzia tuna programu ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo mtu akisoma pale anapata shahada ya kwanza ama ya pili. Tukianza na kozi mojawapo ni kozi ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tunatoa bachelor degree in community development, tunatoa master degree in community development, na pia hatujaacha, maana tulisema tusianze juu, lazima tuanze chini ili tupate na watu ambao watafanya kazi na jamii katika ngazi za chini. Kwa hiyo tuna pia certificate ya maendeleo ya jamii ambayo inasomwa kwa mwaka mmoja, na tuna diploma ya maendeleo ya jamii ambayo inasomwa kwa kipindi cha miaka miwili. Tukitoka hapo kuna kozi nyingine ambayo tunatoa kozi ya inaitwa Project Planning and Management, na yenyewe pia inaanza ngazi ya certificate mpaka master degree.
Okay.
Na hizo zote zinatolewa pale chuoni. Baadaye, ndugu mtangazaji, nitakupitisha kwenye program zetu mpya ambayo tumezianzisha katika hizi hizi ambazo tunazitoa, tumekuwa tukizitoa, lakini mode ya delivery tumesema tuwaendee hata wale ambao wako wanakosa nafasi ya kuja kukaa chuoni moja kwa moja, waweze nao kupata nafasi ya kupata elimu. Kwa hiyo tunaitoa katika njia ya blended. Kozi nyingine ambayo tunaitoa pia tunatoa kozi ya Gender and Development, na hii pia tunaitoa kozi hii kuanzia ngazi ya certificate, diploma na shahada ya kwanza ama bachelor degree. Mwaka huu kama nilivyokuwa nimekueleza ndugu mtangazaji, hizi kozi tatu za maendeleo ya jamii, project planning and management na gender tunazitoa pia kwa masters level. Masters level majina yake kidogo yako tofauti kwa upande wa hizi kozi mbili za project planning and gender and development. Kwa kozi ya project planning and management, mtu akija kusoma master degree basi atasoma master degree ya project monitoring and evaluation. Na kwa upande wa gender and development pia Master degree ambayo inaitwa Gender and Human Rights. Hiyo yote ni katika kuwezesha sasa wale ambao wanatoka waweze kuweza kupanda na kupata levels ambazo zitawasaidia kuweza kufanya kazi katika jamii wanazotokea.
Okay.
Ndugu mtangazaji, pia tuna kozi ambazo tumezianzisha sasa hivi zina karibu miaka 3. Tunatoa kozi upande wa accountancy. Kwa kufikia sasa hivi tunao wanafunzi mpaka wa diploma, tumeanza certificate, tumefika diploma, lakini lengo letu pia tutapanda mpaka tutafika master's degree. Na pia tunayo kozi za local government administration, kozi ya human resource management, kozi ya social work, na kama nilivyotangulia kusema ndugu mtangazaji, hizi zinaanza kuanzia level ya level 4 mpaka level 6. Kama nilivyosema, ukitaja hivyo kwa wanafunzi ambao wanaomba wanaelewa zaidi, lakini kwa sababu wasikilizaji ni wengi, basi tutumie lugha ambayo pia watu wengi wataelewa. Ni certificate na diploma ambazo sasa zitatuwezesha kumpa mtu sifa ya kwenda kusoma degree kama atapenda kwenda mbele, lakini kama ataishia hapo pia itampa nafasi ya kuweza kufanya kazi katika jamii iliyomzunguka.
Okay, sawa sawa. Msikilizaji, huyo ni Dr. Rose Kiwia akitupa historia ya Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru, lakini pia ameainisha zile kozi ambazo chuo zinatoa. Miongoni mwa kozi pia ni kozi ya uongozi, mnazalisha maafisa maendeleo ya jamii, lakini pia mmezungumza hapa mna kozi kama ya accountants na vitu vingine kama hivyo. Ndugu yangu Bwana Elifadhili Mpehongwa, tuzungumze kwenye hii sehemu kutokana na mnazalisha pia viongozi. Natamani kujua chuo kinawaandaa vipi hawa maafisa maendeleo ya jamii wakifika katika kazi rasmi, namna ambavyo wanaenda kushiriki moja kwa moja kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo, hasa yale ambayo yanaenda kuwanufaisha wananchi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kazi ya chuo muhimu ni kufundisha watu, na watu wakifundishwa manake ni watu wazima, na akishakuwa mtu mzima manake yeye mwenyewe anakuwa ni kiongozi ama wa familia yake ama kiongozi katika level yake yeye mwenyewe anapaswa kujiongoza. Lakini maarifa tunayoyapatia, wanakwenda huko ambapo wanapotoka, wanashiriki kazi za miradi ya jamii, wanashiriki kazi za kijamii na wanashiriki katika kuongoza, lakini wakati mwingine kuibua na kusimamia hii miradi. Kwa hiyo maendeleo ya jamii kwa ujumla ni jukumu la kiuongozi. Lakini ukiachilia mbali hivyo, wengine ambao kwa mfano wataajiriwa na mashirika ya umma ama wataajiriwa na sekta binafsi, kule wanapokwenda kufanya, aina ya majukumu yao ni ya kiuongozi, kwa sababu ni ya kuhamasisha watu kufanya maendeleo yao, kusimamia shughuli za kimaendeleo za wananchi. Kwa hiyo wote huyo ukishaona kuhamasisha, kusimamia, hizo zote ni sifa za uongozi. Kwa hiyo tunachokitarajia kwa watu ambao wamesoma Chuo cha Maendeleo ya Jamii ni kwamba wataenda kuonyesha weledi katika kuhakikisha kwamba hii miradi ya kijamii inaendelea, kwa sababu wanaposoma maendeleo ya jamii wanajifunza uwazi, wanajifunza namna ya kushirikisha wananchi katika kufanya shughuli za maendeleo, lakini pia wanajifunza namna ya kuangalia rasilimali zilizopo katika jamii zaweza vipi kutumika katika kuzuia changamoto ama wakati mwingine kutatua changamoto ambazo wananchi wenyewe wameziibua. Lakini jambo kubwa zaidi la watu hawa ambao wamesoma na kufanya shughuli za maendeleo ya jamii, tunaona kwamba wasipofanya kazi za kuajiriwa pia wanaweza kufanya shughuli za kiuongozi. Baadhi yao unakuta kwa mfano wamejiingiza katika uongozi mdogo, kwa mfano kwenye ngazi za vijiji, ngazi za kata, na wakati wengine wamekwenda mpaka wamekuwa wabunge, kwa sababu wanaelewa, wana elimu ya uelewa juu ya changamoto za wananchi. Ni wepesi wa kuweza kugundua kwamba wananchi katika level hii wana jambo gani wanalohitaji, na wanatumia mbinu shirikishi katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza wakapatiwa suluhu ya mambo mbalimbali ambayo yanawakabili kwa wakati ule.
Naam.
Yeah.
Dr. Rose, umetuambia hapa chuo pia kinashiriki katika utoaji wa masuala ya ushauri na mambo mengine kama hayo. Ni kwa namna gani mnafanya hii kazi?
Asante ndugu mtangazaji, kama ambavyo nilitangulia kusema, huwa tunatoa ushauri elekezi, na hii ni kwa kurespond katika calls mbalimbali ambazo zinakuwa maeneo fulani watu wanaweza wakawa wanahitaji kupata Jinsi gani ya kutekeleza shughuli fulani. Kwa hiyo wakahitaji utaalamu ambao wao labda kama taasisi ama kama shirika hawana. Kwa hiyo wakatangaza kuomba kwamba tunatamani kuwa na watu ambao wanaweza wakatusaidia kazi fulani. Kwa hiyo sisi kama taasisi kitu tunachofanya ni kuandika na kuweza kueleza ni jinsi gani tunaweza tukafanya hiyo kazi ama tukatekeleza hilo jukumu. Kwa hiyo huwa tunafanya hivyo na tunafanya hivyo katika level mbalimbali, level za kitaifa na pia level za kimataifa.
Sawa, mimi nakushukuru sana. Turudi hapo kwa ndugu yangu Mpehongwa. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa 2024 tarehe 27 Novemba, watu wanaenda kufanya uchaguzi. Tutazungumza mengi kwenye hii sehemu, namna ambavyo mnawaandaa hawa viongozi kwenda kuhamasisha wananchi kushiriki moja kwa moja kwenye haya masuala. Lakini pia natamani kujua mnawaandaaje hawa viongozi, maafisa maendeleo ya jamii kwenda kushirikiana na viongozi wa kisiasa, hasa kwenda sawa kwenye miradi ya kimaendeleo kwa wananchi, kwa sababu kiongozi wa kisiasa anaweza akazungumza hivi, lakini kwenye utaratibu afisa maendeleo ya jamii anajua jambo liko hivi. Mnawatengeneza vipi ili kuwa na muunganiko mzuri?
Asante ndugu mtangazaji. Wanafunzi ambao wamesoma chuoni kwetu kwenye kozi ambazo tunazitoa, wengi unakuta wanatoka na umahiri katika mambo mbalimbali ikiwemo uongozi, na kwa kuwa ni wataalam mara nyingi wanazungumza mambo ya kitaalam, lakini wanaelewa mazingira yaliyopo pia kwamba wapo viongozi wa kisiasa ambao wanapaswa kushirikiana nao. Na kwa maana hiyo wakati wanafika kule, kama jambo linahitaji utaalam wanasimama kama wataalam. Kama jambo linataka kuonyesha njia wanasimama kama viongozi waonyesha njia. Lakini wanashirikiana kwa asilimia kubwa na viongozi wa kisiasa katika kutengeneza sera za kimaendeleo katika ngazi husika, lakini mbili, katika kutekeleza sera hizo za kimaendeleo. Lakini wanakuwa wakati mwingine wanasimama na jamii moja kwa moja, kwa sababu wao wapo labda kama watumishi wa kuajiriwa. Kwa hiyo kuna wakati ambapo hawawezi kukaa upande mmoja tu labda wa viongozi wa siasa ambao kila baada ya muda fulani wanabadilika. Wao wanakuwepo pale kama watu wenye sera, kama watu watekelezaji wa sera, na kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanakuwa kiungo muhimu kati ya wananchi na viongozi wao. Kwa hiyo kuna mahali ambapo kuna interest za wananchi, hao wataalamu wa maendeleo ya jamii wanasimama katikati na wanaeleza viongozi. Na kuna wakati ambapo wanasimama kwa ajili ya kuwaunganisha hawa wananchi na viongozi. Kuna mambo ambayo kiongozi unakuta anayaleta sio lazima yawe yanaweza kutekelezwa katika eneo fulani. Kwa mfano katika ngazi ya kata, kata inaweza ikawa na vijiji vingi kidogo. Kijiji fulani kikawa kina labda mradi ambao sio lazima ufanyike kwenye kijiji kingine. Kwa wao wanakuwa kiunganisha kwamba bana, huu mradi ni mzuri katika kijiji A, lakini inawezekana katika kijiji B usiwe mradi wa maana sana, ila hapa kwenye kijiji B kunaweza kukawa na mradi mwingine ambao unaweza kufanyika kwa rasilimali hizo hizo. Kwa hiyo kuelekea kwenye mambo ya uchaguzi, kwanza watu hawa wataalamu wa maendeleo ya jamii kazi yao ni kuelimisha umma kutambua kwamba wana sifa za kuchaguliwa kwa viongozi. Lakini mbili, kazi yao nyingine ni kuhakikisha kwamba wanawaeleza umma namna sifa za viongozi ambao wanatakiwa kusimama katika ngazi mbalimbali, hasa huku kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu kwa maarifa yao yaliyoyapata chuoni wana uwezo sasa wa kuweza kugundua kiongozi mzuri ana sifa hizi, kiongozi ambaye hafai kwa wakati huu anaweza kuwa na sifa 1, 2, 3, na hivyo kuifanya jamii kuwa na uelewa mpana kwamba tunavyokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ni nani tumchague anaweza kutuvusha katika kata yetu, ni nani katika kijiji chetu na katika mtaa wetu. Kwa hiyo hawa wataalamu wa maendeleo ya jamii wanasimama kama ngazi muhimu kati ya viongozi na wananchi, haswa haswa kipindi cha uchaguzi, wakisimama kama watu muhimu katika kuhamasisha jamii kwanza kushiriki zoezi lenyewe la uchaguzi, umeona? Lakini mbili, jamii kuweza kutambua sifa za kiongozi anayefaa katika kila level ambayo anataka kugombea. Lakini pia wanaweza wakashiriki kuwaonyesha viongozi kwamba vipaumbele vya jamii ni vipi, ili viongozi hawa watumie vile vipaumbele katika kuomba ridhaa ya wananchi kwenye uchaguzi ambao tunauendea hapo kesho kutwa.
Okay, Madam Rose, una cha kuongezea hapo?
Asante ndugu mtangazaji. Labda niongeze kidogo katika yale ambayo amesema Mr. Mpehongwa. Tunaona maafisa maendeleo ya jamii wakifanya kazi moja kwa moja kwa kushirikiana na viongozi, pia wakishirikiana na jamii. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu sisi tumetoka wote kwenye jamii mbalimbali. Mtu anaweza akawa ametoka kwenye jamii ya kijijini, ya mjini, lakini tumeona kwamba pale ambapo maafisa maendeleo ya jamii wanahusika na kushirikiana na jamii, Yale mambo mengi ambayo wanakuwa wameyaamua kama jambo lao la mambo yao ya msingi kama jamii huwa yanatekelezeka kwa urahisi na kwa ufanisi zaidi, na pia yanakuwa na mwendelezo. Inakuwa sio kitu ambacho kwa sababu tunategemea tunaingia kwenye uchaguzi, tunachagua viongozi wa serikali za mitaa ambao sasa wanatusaidia tuweze kufikia maendeleo ambayo tunayataka sisi katika mitaa yetu. Na hawa sasa maafisa maendeleo ya jamii watasaidia kuwezesha sasa yale ambayo tunayapanga sisi kama jamii yawe na mwendelezo, isiwe ni kitu kinatokea leo tukija kesho hakipo, au kinatokea kinakuwa kama ni movement fulani ambayo baadaye tena inarudi nyuma. Lakini kwenye maendeleo ya jamii tunasema lazima kuwe na sustainability ya vitu, miradi yoyote ambayo tunaianzisha katika jamii. Kwa hiyo katika hili tunaona maafisa maendeleo ya jamii wakifanya vizuri sana pale ambapo wanashiriki na jamii na viongozi mbalimbali wa serikali kuanzia hata ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu kuleta sustainability ya hiyo miradi ambayo tunasema iko kwenye jamii ili kuwezesha jamii kujiletea maendeleo yao.
Sawa, tumeshuhudia na tutakubaliana wote kwamba kwenye jamii zetu bado kuna changamoto ambazo zinaendelea kujitokeza. Vitendo vya ukatili vinafanyika na mambo mengine kama hayo. Natamani kujua Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru kinamwandaje huyu kiongozi ili aweze kukabiliana na hizi changamoto ambazo pengine anaweza kukutana kwenye jamii ambayo anaenda kuihudumia?
Asante ndugu mtangazaji, labda nianze kidogo alafu nitamwachia Bwana Mpehongwa ataendelea.
Bwana Mpehongwa hapo. Naam.
Masomo yetu toa yale ambayo labda ni ya biashara moja kwa moja, lakini yanamuandaa huyu afisa anayetoka pale kuweza kujua kwamba hizi changamoto ambazo ziko kwenye jamii atashughulika nazo vipi. Kwa hiyo ni swala kwamba anayaelewa zile changamoto, mambo ya ukatili tunawafundisha, wanajua mahali gani hapa tunasema huu ni ukatili, sehemu gani tunaweza kusema huu sio ukatili, na jinsi gani sasa ya kushughulika na pale ambapo jambo linatokea ukatili ambalo ni la ukatili. Ndugu mtangazaji, unaweza ukawa ni shahidi kwenye mambo yanayoendelea. Kuna sehemu mambo yanaweza yakafanyika watu wakafikiri ni kawaida tu, lakini kuna kwa mfano ukisema unamchukua mtoto mdogo unampiga bila sababu yoyote, ile ni ukatili.
Naam.
Kuna watu wanafanyiwa vitendo ambavyo sio vizuri, lakini kama jamii sasa haitaeleweshwa kuambiwa kwamba jambo hili likitokea wapi ukaripoti, nini kinatakiwa kufanywa mara baada ya tukio kama hilo kutokea. Ina maana vitu vingi vinaweza vikapotea, vikaishia tu kwenye jamii, watu tukifikiri ni kawaida, lakini wataalamu wetu tumewafundisha na tunawapitisha kuweza kujua kwamba ukatili na nini hatua za kuchukua kwenye wakati ambapo wanakabiliana na vitendo mbalimbali vya ukatili ambavyo vinaendelea katika jamii yetu. Na tumekuwa tukiwa mashahidi, tumeona wakiwa wanafanya vizuri sana, na ndugu mtangazaji na wewe ni shahidi. Sasa hivi unaona watu wanaweza wakasema labda ukatili umeongezeka, lakini mimi nafikiri ni kama yani watu wamekuwa sasa awareness ni kubwa, watu akiona kitu ni rahisi kwa sababu anajua sasa nimeona mtoto labda amefanyiwa ukatili wa kijinsia, natakiwa kufanya nini? Mimi kama jirani, sio lazima awe mtoto wako wa kumzaa, lakini mimi kama nimeshuhudia jambo hili, natakiwa kufanya nini? Tumeona hata watoto wadogo wakitoa taarifa mbalimbali ambazo zinahusu mambo ambayo ni ya ukatili katika jamii zinazowazunguka. Kwa hiyo tunasema awareness inaongezeka, na wahitimu wetu pia wamekuwa wakifanya vizuri sana katika maeneo ambayo wanafanya kazi, kuweza sasa kuzisaidia hizi jamii kupambana na changamoto mbalimbali za ukatili ambazo zinatokea katika jamii inayowazunguka.
Okay. Hivi wakishatoka chuoni na wameingia kwenye ajira, mnafanya hata ufuatiliaji kuona mienendo yao, namna ambavyo wanawahudumia wananchi hata kwa uchache kidogo?
Jambo hilo huwa linafanyika, lakini sio kila baada ya muda mfupi. Huwa tunafanya labda kila baada ya miaka 5.
Okay.
Ni study ambayo tunaenda kuangalia sasa wale walioko sokoni, je, wanakidhi haja ya soko, wanafanya kile kitu ambacho jamii inategemea wafanye. Kwa hiyo tunaangalia mazingira yao. Na pia tunaangalia pia soko linasema nini kuhusu huduma ambayo ama hiyo taaluma inaendaje katika soko. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizo ndio hapo tunakuja na kuweza labda na kufanya kitu ambacho tunaboresha. Kama tunaona sasa kumbe katika labda tuseme kozi ya maendeleo ya jamii tunatakiwa labda kuongeza kitu fulani.
Labda jinsi ya kupambana na majanga, watu wanatakiwa wapambane vipi na majanga. Jinsi labda tunaona sasa hivi mambo ya tunazungumzia sana mabadiliko ya tabia nchi, mambo ya mazingira, tuboreshe vipi, tuongeze nini, tupunguze nini kutokana na mahitaji ya soko. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hicho ni kitu ambacho huwa tunafanya na matokeo ama majibu tunayoyapata kutoka kwa walaji au kutoka kwenye soko huwa ndio inatusaidia sasa katika kuboresha mitaala yetu ili uweze kwenda na wakati, ili mtu usisome kwa kitu miaka 30, 60. Kwa mfano tuseme chuo chetu cha maendeleo ya jamii kina uzoefu wa miaka 60 sasa tunatoa mafunzo. Sasa usiwe na ile ya miaka 60, kwa sababu hapa katikati ndani ya miaka 60 mambo mengi yamejitokeza. Kwa hiyo lazima tuende na ile spidi ya mambo yanayojitokeza.
Okay. Sawa, mimi kwenye ufuatiliaji nawapongeza sana. Mmeonekana mnatamani kuwa na mabadiliko ya kila siku kutokana na namna ambavyo dunia inaendelea. Ndugu yangu Mpehongwa, ulizungumza kuhusiana na wale ambao wanatoka chuoni wamesoma masuala ya maendeleo ya jamii lakini wamekosa ajira, wengine wanaingia kwenye siasa na sehemu nyingine kama hizo. Tukiachana na engo ya siasa, tunamwandaa vipi huyu mwanachuo kujiajiri? Amekosa ajira, iwe ni serikalini, kwenye taasisi binafsi, namna gani ambavyo anaandaliwa ili aweze kujiajiri? Kwa sababu naamini hata mzazi ambaye anatamani kumleta mwanaye kwenye chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru, maono yake sio tu kupata ajira. Ajira akiikosa anafanya nini?
Asante ndugu mtangazaji, umeuliza swali zuri ambalo inaonekana ni swali la walezi na jamii kwa ujumla. Kwa sababu moja, watu wengi wanadhani kwamba mtu akipata ajira anaweza kuwa amefanikiwa sana, lakini mtazamo wa sasa hivi wa dunia, mtu akijiajiri anaweza kuwa na unafuu sana wa maisha na anaweza pia kuajiri watu wengine. Kwa hiyo nilidhani kwamba ni muhimu jamii ianze kufikiri kutoka kwenye kuajiriwa kwenda kwenye kujiajiri sasa, kwa sababu huko kunaonekana kuna fursa kubwa zaidi. Na sisi Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru tupo vizuri katika eneo hilo, kwa sababu wanafunzi wetu wengi kila kozi wanayosoma katika hizi ambazo umetajiwa ina kipengele kinaitwa cha ujasiriamali. Wanafunzi wanafundishwa ujasiriamali kwa pamoja na mbinu za ujasiriamali, lakini pamoja na namna mbalimbali ambazo kwa ujumla wake mtu anaweza kusimama mwenyewe katika kujitafutia shughuli ya kufanya na akajiajiri na akaweza kujiajiri na kuajiri watu wengine. Hii ni kwa sababu taasisi imegundua kwamba serikali ndio mwajiri mkubwa na wanafuata hao watu wengine wa wadau wa mashirika binafsi, lakini bado idadi ya watu wanaozalishwa hawawezi kuajiriwa wote. Lakini kama tunavyosema, mtu akiwa amesoma pale kwetu Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru anakuwa na uwezo wa kufikiri kulingana na mazingira yaliyopo na akaamua kuja na kitu ambacho kitainufaisha jamii na watu ambao wanaizunguka. Kwa mfano, sisi ukiachilia mbali kwamba kila mwanafunzi anayesoma pale kwetu anapata nafasi ya kujifunza masuala ya ujasiriamali na uwekezaji, tuna kituo pale chuoni ambacho kinaitwa kituo cha Jamii Outreach ambacho kinashughulika na kupokea mawazo mbalimbali ya ubunifu kutoka kwa vijana. Mawazo haya ya ubunifu ndiyo ambayo yanakwenda kutibu baadhi ya changamoto zilizo katika jamii. Na kwa kawaida tunasema watu ambao wanaweza kupata tiba ya changamoto za kijamii ndio watu ambao wanaweza kufanikiwa sana kulinganisha na watu ambao wako wanafanya katika sekta kila siku. Kwa sababu unaweza ukaja na jambo la idea ya ubunifu ambayo ikitumika vizuri inaweza kuzalisha ajira nyingi zaidi. Kwa sisi kama Chuo cha Maendeleo ya Jamii tunaandaa watu wetu kwamba wanaweza kusimama wenyewe kutumia fursa zilizopo katika maeneo yao kujiajiri na kuajiri watu wengine. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa kuwafundisha darasani, lakini tunafanya hivyo kwa kutumia kituo chetu cha huduma za kidijitali, lakini huwa tunatoa semina na mafunzo mbalimbali ya namna ya kufanya ujasiriamali. Utakumbuka mwaka 2022 tulipokuja kwenye mashindano hapa Tanga, tulifanya mafunzo kwa jamii ya wamachinga walioko katika jiji la Tanga. Na mafunzo yale yalienda vizuri na watu walipokea, maana tuliwapa maarifa mapya ya namna ya kushughulika na soko.
Bwana, mimi nilikuwepo kwenye yale mafunzo bana.
Yes, unayakumbuka eh?
Naam.
Yes, tuliwafungulia dunia kuona kwamba kumbe ukiachilia mbali vile tulivyozoea tunauza, kumbe waweza kupata maarifa zaidi ya kuweza kufungua biashara yako, kuendeleza biashara yako, lakini zaidi sana namna ambavyo unaweza kulinda wateja wako. Unajua unaweza kufungua biashara yako labda leo ni ya mgahawa, ama duka, alafu kila siku ukawa unapata mteja mpya, kwa sababu wale wateja wa kila siku huwezi kuwatunza. Kwa hiyo sisi tulifanya hivyo kwa wajasiriamali mkoa wa Tanga, lakini ni tabia yetu, kwa sababu sisi kama taasisi ya mafunzo ni kuona kwamba watu ambao wanashughulika na biashara zao binafsi wanakwama wapi na ni wapi ambapo tunaweza kuwaongezea maarifa wakaenda wakavuka, na hivyo baadaye wakaongeza idadi ya ajira katika jamii yetu.
Jambo zuri sana, umenikumbusha 2022 na nimeielewa vizuri sana. Wamachinga walipata uelewa mkubwa. Dr. Rose, una cha kuongezea hapo?
Asante ndugu mtangazaji, niongeze kidogo hapo. Kituo chetu cha huduma tandaa na ubunifu wa kidigitali ambao ni Jamii Outreach, kitu ambacho pia huwa tunafanya ni kulea vile vipaji ambavyo vinaibuliwa pale na kulea yale mawazo ya kibunifu yanayoibuliwa pale, ambapo tunategemea sasa katika utekelezaji wa mawazo yale kijana atajengewa fursa, kuona fursa mbalimbali, na pia pale ambapo sasa tuna uwezo wa kumuunganisha au huwa tunasema tutakapopata mawazo mazuri katika kwa vijana ambao tuko nao pale, na ni wote katika level zote kuanzia ngazi ya certificate mpaka degree, tunawafundisha na kuweza kuwa linki sasa na watu ambao wanaweza wakawasaidia zaidi. Taasisi kama taasisi huwa tunafanya kwa sehemu yetu, kwa maana ya huwa kuna baadhi ya vikundi tunaviwezesha, tunawapa kama ni mtaji kidogo, lakini tunasema hatuwezi kufanya kila kitu, hatuwezi kufanya kwa wanafunzi wote. Kwa hiyo pia sisi kama watu ambao sasa tunaona sehemu mbalimbali, ni kazi yetu sasa kuchukua vile vikundi ambavyo vinakuja na mawazo bunifu na kuvilink na mashirika mbalimbali ili waweze kama ni elimu waweze kupatiwa elimu zaidi, na kama kuna fursa mbalimbali waweze kupata zile fursa na kufaidika nazo. Kwa hiyo tumeona vikundi vikifanya vizuri sana. Kuna vikundi vinaenda vizuri na vimepata tayari watu wa kuweza kuwashika mkono ili kuweza kuendelea. Kwa hiyo tunasema kwa mwanafunzi ambaye anakuja kusoma Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru, anapata faida nyingi kwa sababu atapata yale maarifa ya kusema ya darasani, lakini pia kuna vitu vya nje ambavyo vitamwezesha yeye sasa kama akimaliza chuo asikae sasa kusubiri kwamba ni lazima nikaajiriwe serikalini au lazima nikaajiriwe kwenye NGO au nini. Hivyo hizo ajira kama zitatokea basi tunamshukuru Mungu, lakini kama haitatokea ama wakati wa kusubiri na vitu kama hivyo, atakuwa na uwezo wa kufanya shughuli zake ambazo zinamsaidia sasa kuingiza kipato. Kwa hiyo katika eneo hilo pia tunasema tunafanya vizuri kama taasisi.
Digitali imekuwa sana, mitandao ya kijamii inatumika. Vipi chuo kwanza nyie wenyewe katika matumizi ya digitali kujitangaza, lakini huyu ambaye tunamuandaa naye anaandaliwa katika kutumia vizuri mitandao ya kijamii, iwe katika kutoa taarifa kwa wananchi wake au kuitumia kwa ajili ya kujiingizia kipato. Kama chuo kwanza tuanze kujua kama chuo mnatumia vipi hii mitandao.
Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru kinatumia mitandao vizuri. Moja, kwa ajili ya kutoa taarifa za shughuli ambazo zinafanywa na taasisi. Lakini mbili, tunawafundisha wanafunzi wetu juu ya matumizi ya mtandao, kwa sababu dunia ya sasa ni sema dunia ipo kiganjani.
Naam.
Na kwenye mtandao kuna mambo mengi. Kwa hiyo kazi yetu kama taasisi ya mafunzo ni kuwaambia watu, ukiingia kwenye mtandao lengo lako ni nini, ili usije ukashinda na kufanya mambo ambayo yapo kwenye mtandao lakini anaweza asikusaidie sana. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuwaelewesha kwamba unavyoingia kwenye mtandao una lengo gani la kuingia kwenye mtandao, unataka kupata taarifa gani. Lakini zaidi tunajikita kuwaonyesha kwamba unapoingia kwenye mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo unaweza kukutana na soko lako. Maana tushazungumza kwamba tunafundisha pia wajasiriamali. Kwa hiyo tunawaelekeza namna ambavyo wanaweza kutumia mitandao ya kijamii kwa weledi, lakini kwa namna ambavyo inaweza ikawaongoza katika kujiongezea kipato, kwa maana ya kupata soko la ya product mbalimbali ambazo wanakuta wanaziuza. Inawezekana ni product za kitaaluma, lakini pia inawezekana kuwa ni product za kitaalamu kabisa. Lakini pia product kwa maana ya bidhaa mbalimbali ambazo baadhi ya wanafunzi ambao ni wajasiriamali wakati wakiwa chuoni ama wakishamaliza chuo wanaweza kutumia platform hizo kukutana na wateja wao ambao wapo Tanzania na wakati mwingine hata nje ya mipaka ya nchi yetu.
Sawa, msikilizaji wa Radio Maarifa, nipo na wageni wangu kutoka Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru. Yupo Dr. Rose Kiwia, huyu ni kaimu mkurugenzi taaluma, lakini pia yupo Elifadhili Mpehongwa, huyu ni mhadhiri wa maendeleo ya jamii. Kuna kijana sasa hivi yuko nyumbani anasikiliza, kuna mzazi anatamani amlete mwanaye Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru. Kwanza tuanze kwa kuzungumza, kwa sababu hata muda wenyewe unatuacha. Tuanze kwa vigezo. Kigezo gani ambacho kinaangaliwa zaidi ili mtu awe amekidhi kujiunga na Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa mwanafunzi anayetaka kujiunga katika Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru, katika kozi zote nilizozitaja, lakini kwa kuanzia ngazi ya chini ambayo tunasema ni NTA level 4 ama certificate, anatakiwa awe na ufaulu wa alama D4, ambazo zile katika hizo D4 isiwepo ni ya elimu ya dini.
Certificate. Okay.
Kwa hiyo katika masomo yake yote aliyosoma mpaka form 4 basi awe na D4. Hapo mwanafunzi huyo atakuwa na sifa kabisa ya kujiunga katika Chuo cha Maendeleo ya Jamii katika kozi ya ama maendeleo ya jamii, upangaji wa miradi, gender, accountancy, human resource, local government administration. Yote hiyo inampa sifa ya kujiunga katika level 4. Na akitoka pale, kwa sababu tayari ameshajiunga level 4, akifanya mitihani yake akafaulu, ataenda level 6, level 5. Imezoeleka kusemeka ni diploma 1, lakini sio diploma ile, bado ni certificate.
Okay. Okay.
Na tukitoka hapo sasa ndio ataenda kwenye diploma ambayo ni inaitwa level 6.
Okay.
Pale atamaliza. Akimaliza sasa pale kuna alama ambayo tunasema ni GPA ya point 3, ambayo pia hii inampeleka moja kwa moja kuweza kujiunga sasa na degree. Na tunashukuru Mungu, vijana wetu wakifika katika Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru, tuna wahadhiri ambao ni wana weledi kabisa ni katika kufundisha. Kwa hiyo vijana wanafundishwa na kupata hii pointi 3. Tunashukuru Mungu tumekuwa tukifanya vizuri kwa miaka yote hii ambayo tangu tumeanzisha hizi certificate programs, vijana wetu wanamaliza vizuri na wanaweza wakajiunga na degree. Kwa hiyo labda niwatie moyo vijana ambao wako wamemaliza form 4, ukiona umepata D4 na ukaona kwamba hukupata nafasi labda ya kwenda form 5 kuchaguliwa, bado hujapoteza nafasi ya kutimiza ndoto yako. Kama umesema mimi nilipanga kusoma mpaka nipate degree, nafasi yako bado ipo, kwa sababu unaweza ukaja ukaanza certificate na ukasoma vizuri, ukiweka juhudi, ukaenda mpaka ukapata degree yako ya kwanza, ukaenda mpaka ukapata degree yako ya pili, na ukaenda mpaka ukapata degree ya tatu, na mpaka ukawa hata profesa. Ni ile jinsi gani sasa utajituma na wewe kuona kwamba unafikia malengo yako. Kwa hiyo niwatie moyo vijana walioko huko sehemu mbalimbali katika jamii, ukiwa na D4, kama una ndoto ya kujiendeleza kimasomo, nafasi ipo na unaweza ukaja Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru na ukatimiza ndoto yako ya elimu.
Sawa, shukrani sana Dr. Rose Mpehongwa. Mtu amepata hizo D4 anatamani kujiunga na Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru, anawapataje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Pata ipo kwa namna nyingi. Moja ni kama tulivyosema, tunatumia mitandao ya kijamii, kwa mfano website ya chuo chetu ambayo ni www.ticd.ac.tz, lakini unaweza kuingia katika mitandao ya kijamii kama Facebook, ukaandika pale TICD Tengeru ukatupata. Mtandao wa Instagram ni hiyo hiyo, tunasema ni TICD Tengeru. Ukiandika pale, ukisearch utatuona jina letu. Lakini pia unaweza kufika moja kwa moja kwenye kampasi yetu ya Tengeru pale. Pia unaweza kutuandikia email kwa kutumia info@ticd.ac.tz. Lakini pia namba za simu za kwetu zipo katika mitandao hiyo ambayo tumeitaja. Lakini kwa wale ambao ni wapenzi wa kutumia mawasiliano ya posta, tunapatikana kwa kupitia SLP 1006 Arusha, Tanzania.
Bana, ujumbe umefika kwa uzuri kabisa. Mimi muda umenitupa mkono, natoa nafasi moja kwenu wote, neno moja la kumalizia, tukianza na Dr. Rose Kiwia, neno lako la mwisho kabla hujaondoka.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nianze kwa kushukuru kwa kupata nafasi hii, kwa sababu unapopata nafasi ya kushare taarifa mbalimbali na umma, unakuwa kwanza umeisaidia jamii kupata taarifa. Ndugu mtangazaji, wewe ni shahidi kwamba saa nyingine mambo mengi yanatupita kwa sababu hatufahamu, hatuna taarifa za kutosha.
Naam.
Kwa hiyo nishukuru kwa nafasi hii ambayo tumeweza sasa Kuihabarisha na kuifahamisha jamii kuhusu Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru na kuhusu kozi zetu tunazozitoa. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo niseme nashukuru sana. Na kwa kumalizia niseme pia niwakaribishe sasa, nichukue nafasi hii kukaribisha wale wote ambao wanatamani kupata kujiendeleza kielimu ama wana watoto ambao wanaweza wanataka kuwaendeleza kielimu. Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru ni chaguo sahihi kwa sababu katika chuo chetu kuna utaratibu kama mwanafunzi sasa akiomba nafasi pale na akapata, kama nilivyosema chuo chetu ni chuo cha serikali na ada zetu tumeziweka katika mfumo wa ada zile za vyuo vya serikali. Kwa hiyo tunaweza tukasema kidogo chuo chetu ni gharama zake zina mwananchi wa kawaida anaweza akazimudu. Na kwa kusema hilo tukaona pia kwa sababu tuko kwenye jamii na mambo yanayoendelea tunayaona, tukasema ada zetu basi tuzilipe katika installments tofauti tofauti. Kwa hiyo ada zetu pia ukifika pale installment zimegawanya, ziko installments 4. Ili mpaka mwanafunzi amalize kozi ya mwaka mmoja atalipa mara 4. Kwa hiyo utajikuta unalipa kidogo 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 mpaka unamaliza. Hii yote ni kumwezesha sasa mzazi kuweza ama mfadhili au yeyote ambaye anashughulika katika ulipaji wa ada wa mwanafunzi kuweza sasa kufacilitate huyu mwanafunzi aweze kumaliza. Niwakaribishe sana Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru na niwakaribishe sana Arusha.
Sawa, tumekaribia.
Asante.
Ndugu yangu Mpehongwa, dakika moja kwa kumalizia.
Asante sana mtangazaji. Mimi kwa kumalizia niseme kwamba natoa wito kwa wazazi na walezi pamoja na vijana ambao wameshahitimu kidato cha 4 na kuendelea. Hapo zamani mtu alikuwa anasoma shule tu ili apate utaalamu. Lakini siku hizi dunia imebadilika. Sisi Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru tunatambua kwamba pamoja na mtu kusoma shule akapata labda cheti, diploma au degree yake ya maendeleo ya jamii au ya miradi katika zile kozi tunazotoa, bado tunaelewa kwamba mtu anaweza kuwa ana kipaji. Kwa mfano, siku hizi tuna wanafunzi, tuna vijana ambao wapo mtaani, ana kipaji cha kuimba, ana kipaji cha michezo, ana kipaji cha uongozi. Sisi Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru tunawakaribisha pia wanafunzi wenye vipaji vyao, kwa sababu ukisoma kwetu, pamoja na kusoma masomo darasani, pia tunakupa nafasi ya kulea na kutunza kipaji chako, kwa sababu tunafahamu kwamba dunia sasa hivi pia inatambua watu wenye vipaji na utaalamu.
Naam.
Kwa hiyo kuliko mtu akae tu aseme bwana, labda nikienda labda mkoa mwingine naweza kusoma nikaendeleza na kipaji changu. Sisi tunakupa platform wewe kijana ambaye una kipaji chako ama cha uongozi ama cha michezo ama cha sanaa yoyote, kuja chuoni kwetu kujiunga na program za masomo, lakini wakati huo huo tutakuwezesha namna mbalimbali za kuweza kutunza, kulea na kukuza kipaji chako, kiwe cha muziki, kuchora ama fani yoyote ile pale. Kwa sababu mwisho wa siku tunatarajia kwamba ukimaliza kama mtaalamu una degree yako ama una cheti chako, lakini bado unaweza ukatumia kipaji chako kujiletea maendeleo. Karibuni sasa sana Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru, tupo tayari kuwahudumia watu wa kada zote, wa hali zote.
Shukrani sana. Sawa, msikilizaji wa Radio Maarifa Sauti ya Umoja, nilikuwa na wageni kutokea Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru. Tulikuwa naye hapa Dr. Rose Kiwia, huyu ni kaimu mkurugenzi taaluma, lakini pia tulikuwa naye hapa Elifadhili Mpehongwa, huyu ni mhadhiri wa maendeleo ya jamii. Tumezungumza nao mambo mengi ikiwemo kazi za chuo, lakini namna ambavyo chuo kinatoa elimu ya uongozi na kuzalisha viongozi wenye ubora zaidi. Mpaka kwa wakati mwingine, jina langu ni Michael Clever, endelea kusikiliza Radio Maarifa.